Makosa hayapigi kelele, lakini uzito wake huifanya nyumba iwe nzito kupumua. Ukiona mtoto amekaa kimya kupita kawaida, ujue si kwa sababu hana cha kusema, ni kwa sababu tu mara ya mwisho ili kusikilizwa. Mtoto huyu amekuwa kwenye maneno yako kama dawa chungu kila siku, mpaka moyo wake umeanza kuzoea maumivu.
Si mniache jamani, mniache! Nimechoka mimi jamani. Mnaniandama hivi kutwa, mnaniandama mimi tu, mnaniandama mimi tu. Nimekubali tayari eh? Wateja kwangu sasa hivi hawaji eh? Kudinya sidinyi sasa hivi nimekubali ndio eh? Kazi yako nimeshafanya kwa maana ile hoteli nimeshaitupa, lakini bwana wewe unaniandama tu, mtoto wa watu, unataka nini? Unataka nini?
Kazi yangu utaifanya, bado sijamalizana na wewe.
Yaani mimi nifanye kazi yako wewe? Mimi sifanyi. Sifanyi.
Manyanyaso haihitaji fimbo, wakati mwingine sauti, wakati mwingine dharau, wakati mwingine ukimya. Hasira kupandikiza moyoni mwako imekuwa mzigo wa mtoto asijua kosa lake ni nini, na mzigo wa mtu mzima ukimwangukia mtoto huvunja kitu ambacho hakiwezi kurekebishwa tena. Yatima kukosa mzazi kwa hiari na kukosa upendo sababu hastahili.
Wewe sema tu ndugu yangu. Wewe sema tu.
Nitakwambia kwenye ndoto.
Si uniambie tu hapa hapa upo. Unafikiri mimi nitalala kweli? Na maumivu nilionayo haya nitalala kweli? Wewe niambie tu ndugu yangu.
Kioo cha
I need it, boo. I gotta see me you, baby, every kiss you make me. Why? How do you you? To left, to left. Where is it out, baby? I said it loud. Every single I need it, boo.
We Chindole. Wakati natoka nguo zangu nilikuwa nimeziweka kwenye begi. Narudi nguo zangu ziko kitandani.
Sasa hilo jamani ndo la kuwaza mke wangu. Eh? Nyonga mkaliaini, la azizi. Unajua mimi nina safari yangu niliipata hapa. Kwa hiyo nikasema ngoja nichukue hizi nguo nivae niende haraka haraka ili niwahi kurudi, na nashukuru Mungu nilivyowahi kurudi nimezirejesha hapo, nimeziweka sehemu salama. Kwa hiyo kwa hilo ondoa hofu, nilizivaa mimi.
Kwa shati sijakataa. Maana tunaweza kuvaa kwa sababu ile ni la kiume. Vipi kuhusu suruali? Ile ni ya kike, na maana kwamba umeenda wapi? Naomba uniambie.
Wewe tuheshimiane. Kwa hiyo nataka kusema mimi nimeenda wapi? Eh? Kwa hiyo nataka kusema mimi nimevaa hizo nguo zako, kuna sehemu nimepitia tofauti na sehemu zingine. Yaani kwamba mimi nimeenda kwa wanaume, si ndio maana yake? Kwamba mimi nimevaa hiyo skin yako sijui hiyo nini, nimeenda kupeleka huko kwa wanaume, si ndio maana yako? Tuheshimiane. Alafu unajua Mwenyezi Mungu alivyotuweka sisi akatuambia ndio vichwa vya familia, hakufanya makosa kwa sababu alikuwa na maana yake. Sio kama hicho kichwa chako ambacho wewe unacho, kichwa cha tongwe, la hasha. Ni kichwa cha familia. Yaani ni kichwa cha familia.
Kioo cha Loveness. Kioo, kioo.
Ile jasho sio la kwako, jasho lako mimi nalijua, naomba tu niambie ukweli, nguo zangu kavaa nani?
Ah, jamani. Wewe mbona unashindwa kuwamuelewa? Nimekwambia mimi ndo nimezivaa hizo nguo. Sawa? Yaani wewe ulichokosea ni kitu kimoja tu basi. Ila hizo nguo nimezivaa na hilo jasho nalolizungumzia wewe, hilo jasho langu jipya nimelidownload. Huko wanako download majasho ndo nimedownload jasho jipya. Nilikuwa ninajiuliza hili litakuwa linanuka au litakuwa linanukia? Kumbe linanuka.
Lakini mimi najua kabisa ile suruali ni ya kike, wewe utakuwa umeivaa huko umeenda wapi? Au umeenda kwa wanaume wenzio huko?
Wewe unasemaje? Kwa hiyo wewe unataka kunipanda mimi kichwani? Yaani wewe unaniona mimi chizi. Alafu hiyo mimi michezo unayozungumzia wewe mimi sina. Hiyo michezo kuna ndugu yangu mmoja au marafiki zangu ndio wanayo. Mtafute rafiki yangu mmoja anaitwa Beka Mpili au Kinyonga the one. Hao ndo wanajua hiyo michezo ajabu ajabu. Mimi siwezi nikafanya michezo kama hiyo. Tena usije ukanikera. Toka. Toka. Yaani mimi mwanamke sijui nilimtoa wapi? Kwa sababu huyu, yani ule ugoko ndo unasababisha mambo yote. Yaani anajisi kama yeye ni mwanaume kuanzia hapa kuja hapa. Yaani kama umeanzia kiunoni umekuja hapa ni parefu. Alafu mimi kuja hapa ni pafupi. Mimi nimekaa hapa natunga nyimbo nije kukuimbia ndani huko mpenzi wangu. Mwisho wa siku nyimbo yenyewe yote I'm forget for this. I need boo. I gotta see you every kiss live oh.
Chindole, Chindole. Chindole, naomba unisamehe, najua pale nimeongea kauli ambazo zimekukwaza. Naomba unisamehe.
Aha. Kwa hiyo sasa hivi ndio umejua kama mimi umenikosea. Yaani wewe kuna muda masikio yako sijui hata unayatia wapi ambako ukifunga unakuwa usikii. Kwa hiyo umeshaona kwamba pale ulichokiongea umekosea, ndio unajifanya unajileta leta hapa unataka kuomba msamaha. Kwa mfano sasa ingekuwa hilo neno hilo halipo na umeshanikosea unahitaji kule, afu hilo neno halipo, ungefanyaje?
Namna nimekaa nimefikiria, nimeona ni kichwa cha familia, kwa hiyo nimefanya makosa. Naomba unisamehe, nakupenda.
Ah, kumbe wewe ushajua. Yaani mimi nilivyoongea vile sikukosea.
Na nilikuwa nina maana yangu. Unajua, unapoambiwa ni kichwa cha familia, ni kichwa cha familia tu. Na Mwenyezi Mungu alituchagua sisi, sio wengine. Ndio nikisema mimi sikusamei. Alafu kwanza mimi nina safari zangu. Sawa. Nataka niende zangu huko, nina mihangaiko yangu. Sasa wewe tulia hapa uendelee na mambo yako. Mimi naondoka.
Sasa baby, mimi najua unaenda kukutana na nani huko au unaenda kufanya nini? Unanipa wakati mgumu. Samehe, mimi nakupenda.
Kuhusu huko unaenda kufanya nini, wewe ondoa shaka, wala usiwe na wasiwasi. Mimi huko naenda kucheza mdako. Unaujua mdako? Tena mdako tutakaocheza sisi hauna mawe mengi kama wa kwenu. Mawe yetu ni hayo matatu tu, kama mafiga ya kupikia. Yaani ninavyosema mafiga ya kupikia hapo, kama mwanamke umetulia, tulia uelewe. Yaani kwamba ukirusha lile jiwe, ukifanya wap, umekula zote. Na ukikosa hiyo ngoma polisi, unaenda kufungwa.
Baby, naomba unisamehe, sirudii tena.
Sawa, mimi nikisema wewe nataka nikusamee, lakini kuna vitu ambavyo umeshaviongea kwenye kichwa changu, kwenye head, in the head, kwenye sink capacitor. Umeviongea pale alafu vinajirudia, vinajirudia. Mimi ninavisahau vipi? Ninavisahau vipi?
Takusahaulisha baby, sina kama hivi. Hujafunga kishikizo, hujatengeneza nguo, nywele hii. Takusahaulisha.
Kweli. Toka hapo. Alafu unajua yani una macho yako hayo kama kobe. Ushawahi kumuona kobe akiwa anachungulia hivi kashaingia kwenye gamba lake, alafu ndo anachungulia kuangalia usalama upo, anavyokuwa na vimacho vidogo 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 hivi vya wizi. Ndio maana anachinjwaga.
Nitakusahaulisha.
Wapi?
Chumbani.
Umeshatandika? Wewe muone.
Wewe bwana.
Au ni gaizi? Unaning'ang'aniza.
Majibu ya daktari yamesema kwamba matatizo uliokuwa nayo yanatokana na njia za uzazi wa mpango, njia ambazo mabinti wengi hupenda kuzitumia na zinakuwa hatari kwenye afya yao. Na wewe dada, mimi nakujua.
Sio kweli. Huyo daktari kwanza kadanganya. Mimi situmii uzazi wa mpango na sijawahi kutumia.
Sasa kwa hiyo tatizo kumbe sio njia za uzazi wa mpango. Kuna tatizo lingine ambalo wewe unalijua na hutaki kusema. Sasa kama kuna tatizo, si bora utuambie mapema tulitatue kuliko unakaa kimya tu. Shida nini?
Kaka, naomba nipeni miezi 4, mimi nitakuwa tu sawa, nitawaambia.
Hivi unakisikia unachozungumza kweli? Hiyo miezi 4 unayozungumzia wewe, unataka utufie sisi humu ndani? Eh? Dada, mficha maradhi siku zote kifo umuumbua. Na ukija kufa wewe, tutakaombuka ni sisi. Hilo ulielewe kichwani mwako. Sasa nisikilize kwa umakini. Kama umeichoka hii sura ambayo nakuja nayo kila siku, nitakuja na sura nyingine. Na kama unamfichia maradhi huyo mumeo, mimi nikija kugundua, mwambie kabisa hatakuwa salama.
Kioo cha Loveness. Kioo, kioo.
Leila.
Unaenda wapi?
Hapo dukani kununua dawa ya mbu.
Dawa ya mbu. Ndani kuna mbu gani ambaye anaweza akamaliza boksi zima ndani ya siku 3?
Kumbe dawa za mbu zipo ndani. Alafu unajua nishasahau eh.
Leila, yaani ulipolala wewe, mimi nimeshaamka muda sana. Na hizo tabia zako za kunyatanyata sijajua umezianza lini. Haya, unaenda kununua dawa ya mbu. Kwa nini viatu ushike mkononi? Alafu unanyata, unamnyatia nani?
Kwa naogopa tu kuamsha majirani ndani.
Ndani.
Cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu maepe, mtoto akili mlete, cheketu cheketu mlete, cheketu cheketu. Hanifa, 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 Hanifa.
Shangazi, unafanya nini hapa? Kumbe na yote kama mchezo wa kitoto eh? Shangazi, sinaongea na wewe. Haya, ulikuwa unasemaje? Manake nimesikia unaniita. Shangazi, sinaongea na wewe.
Kioo cha Loveness, kioo, kioo. Ah, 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 ah. Makosa ya walimwengu, binadamu kumfanyia ubaya bila makosa, ili wapate furahi. Huwezi kuhisi uchungu bila kupata maumivu, moyo wake moto ili wapate furaha. Baya silolipenda, vibaya kumtendea ubaya, ubaya juu ya ubaya, mtu asiye kukosa. Baya usilolipenda, vibaya kumtendea ubaya, Juu ya ubaya, kujengwa siye kukosea. Kukosa mama, kukosa baba, isiwe itirafu mbaya, makosa yake siyo.